Unajua nini? Binadamu huwezi ukamzuia asikuongelee, kwa sababu binadamu siku zote waga ni wenye kusema sema. Umeona? Waga ni watu wenye kusema sema, anaongea, hajui anasema nini, hajui anachokisema, yani limradi tu aonekane kasema. Kwa hilo ni jambo waga ni jambo la kawaida sana.
Mambo ni aje, mambo ni gani? Msanuaji hapa kutoka idara la Blobo TV Online. Leo niko mtaani tena mwamba. Kama kawa napenda nikusogezee tu exclusive interview na bimdada ambaye ametrend sana huko online, akiwa na wachana masista fulani hivi waliovamia penzi lake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unyama ni mwingi Umependeza.
sana. Nimependeza. Hivi nimependeza kweli?
Ya, umependeza.
Asubuhi asubuhi.
Sema asante.
Asante.
Unyama ni mwingi sana.
Sana.
Tungependa kufahamu kiuhalisia unaitwa nani? Unaitwa nani kwa tuanzie hapo?
Ya, majina yangu kamili naitwa Zulfat Ali.
Yes.
Ya, jina la usanii naitwa Chocolate TZ.
Yeah.
Hey, hivyo tu.
Kwa turuke neno jina hapo Chocolate.
Ya, hilo ndo unyama.
Kwa nini tukuite Chocolate?
Chocolate ni jina langu ambalo mwenyewe nililipenda sana sana kwa sababu ni jina ambalo ni jina la chakula ambacho waga kidogo kina thamani sana. Kwa nilibeba ule uthamani wa kile chakula kama na mimi pia niko nao.
Ukisema ulibeba uthamani wa kile chakula, kwa tukuchukulia kama chakula au vipi?
No, sio hivyo.
Bali
chakula ni chakula na mimi ni mimi. Kile ni chakula na jina, mimi ni binadamu mwenye jina la chakula.
Ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana mpaka ukajiita jina la Chocolate?
Kwanza natakiwa kabla ya kujipanga jina natakiwa ujiangalie kwanza. Tafuta jina ambalo linakufanana. Kwa hiyo jina mimi linanifanana.
Kwa kupendwa, utamu wake au vipi hapo?
Hamna, yani kwa kupendwa ina depend kwa sababu sio kila mtu aga anatumia chocolate. Yeah.
Lakini tukipiga hesabu watu wengi sana, asilimia kubwa duniani hususan watu wa rika kwanza miaka, yani tuseme ile miaka ya ujanani wanapenda kutumia chocolate. Na nahisi ndio rika yako inaweza ikawa ni sababu mojawapo wewe kujipanga hilo jina.
Hamna, haiwezi kuwa sababu. Sema nilipenda kwa sababu kwanza chocolate ni tamu, chocolate waga ni chakula ambacho ni maarufu. Ni maarufu sana duniani. Kwa hiyo nilipenda tu kwa ajili ya hivyo. Na isitoshe kwanza ni jina ambalo sio public, kwamba ndo kila mtu waga anajiitaita mimi, kila mtu chocolate chocolate. Kwa sababu nikija kuangalia kwa hapa Tanzania kwetu, ambaye ni maarufu anayejiita chocolate anajiita Tessy Chocolate, ndo maarufu hapa. Tofauti na hapo sijasiaga mwingine.
Ukaona na wewe uingie huko hivyo kwa Tessy Chocolate yao, ndio ukaona sasa wewe ndio uchukue ile chocolate TZ tu.
Yeah.
Okay. Sawa. Ningependa kujua kitu kimoja. Unajihusisha na kazi gani?
Mimi ni msanii, naimba na shoot movie pia. Maana hivi kwa sasa hivi hapa nilikaa tu na kusubiria wewe, lakini nilikuwa nimeitwa huko hivi, kuna watu ambao wananisubiri mpaka sasa hivi. Director ameshakasirika nimechelewa.
Niombe radhi kwanza kwa hilo kwa kuchelewesha kazi zako.
Hamna. Zote ni sehemu ya majukumu yangu.
Okay. Movie ulianza hiyo issue ya kuigiza movie ulianza mwaka gani na ilikuwa vipi mpaka ukaanza kuigiza?
Issue ya movie nimeanza 2020. Ilikuwa tu ilitokeaga tu from nowhere kwa sababu nilikuwaga na mazoea sana na watu ambao waga wanaigiza. Na isitoshe mimi waga kama unavyoniona, mimi waga nacheka na kila mtu, mimi waga naongea na kila mtu, waga simbague mtu, sinaga tabia kumchukia mtu. Kwa yoyote yule, haijalishi tunalingana na nishinda, tunaongea tunapiga story vizuri tu, waga ni kawaida yangu. Kwa kile kicheko kwa kila mtu ndio kilichosababisha mimi nifikie kuingia katika masuala ya sanaa.
Kuna mtu alikucheki akakwambia bwana, mbona una uwezo unaweza ukafanya, au ni ule tu nyama wako mwenyewe ukajiamulia kwanza kufanya?
Kuna mtu aliniambia kwamba anaweza. Niambia kwamba anaweza. Na isitoshe mimi ni mtu ambaye kipindi hicho nilikuwa mwongeaji sana. Yeah, niambia mbona kama unaweza. Akaniambia tuanze kwenda mazoezini, waga tunafundisha. Sasa nawezaje kwanza? Mnafanya fanyeje? Akasema wewe njoo tu mazoezini utaona. Na nikawa nafika mazoezini na ndo safari yangu ya mambo ya sanaa ilipoanzia hapo.
Ya, kwa ndo nikaanza na hivyo. Siku ninavyozidi kwenda nikaanza kupiga hatua, natoka hatua hii naingia hatua nyingine, na isitoshe mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa simsumbui kwa sababu nilikuwa nimuelewa. Na sio kwamba anajisifu, ndo waga nilivyo. Mimi waga huwezi ukanifundisha kitu mara ngapi. Nikisema nikukopi na nakukopi kweli. Na sichukui muda, nimesha kukopi.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Taaluma kubwa sana. Unajua kukopi na kupesti kitu cha mtu sio kazi ndogo, na kama unaweza hapo unatakiwa upewe maua yako.
Ndo hivyo, yani mimi nikiamua tu inawezekana.
Kwa hiyo 2020 mpaka hivi 2023 hapo ndo ulianza kazi zako kabisa za uigizaji. Na baada ya kuingia kwenye kazi yako, ni changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo ambayo unajua kwamba hii kidogo ilijaribu kunikomisha kwenye mambo yangu ya kuigiza?
Changamoto kubwa ilitokana kwa sababu ya makundi, kwa sababu sasa hivi kwa sanaa hapa kwetu inakuwa kwa makundi, na sidhani kama ni hapa kwetu, najua hata huku pia walioendelea pia waga ni wanakuwa na makundi makundi. Kwa kule kuvunjika kwa makundi, magomvi ya sisi kwa sisi mle ilikuwa ina sababu, yani kiukweli ilikuwa inavunja moyo sana, kwa sababu ilikuwa mtu huwezi ukaendelea, unaendeleaje wakati nyinyi wenyewe hamuelewani? Yeah, kila mtu anataka yeye ndo awe director, kila mtu anataka budget ikija achukue yeye. Umeona? Na afadhali hata sasa hivi, waigizaji wa sasa hivi wana raha, lakini wale ambao nilianzaga nao mimi kipindi hicho kamera zilikuwa sio nyingi hapa kwetu. Na isitoshe hata management pia zilikuwa ni chache. Wakati mwingine tunaenda location unasikia jamani kila mtu alete unga, kila mtu aje na unga. Hivyo kila mtu anaenda na unga kwenye kimfuko chake. Ndio tunaingia location hivyo. Lakini sasa hivi waigizaji wetu wa sasa hivi wana raha. Management inateremsha, ulizi kula, ulizi nini, na hela yako ya sabuni unaiona. Lakini kipindi hicho hela ya sabuni ilikuwa hamna, ni kushinda tu. Sometimes hamli kabisa, mnashinda njaa.
So kwa tuseme kwa sasa hivi watu kidogo wameendelea kuliko before.
Ya, sasa hivi maendeleo ni makubwa, kamera zimekuwa nyingi na mashuta pia wamekuwa ni wazoefu, wanajua kazi, wanajua wanachokifanya. Na kingine ni pongezi kwa management na tupushi sana, waendelee kuwa na moyo huo, waendelee kuwa support wengine ambao wanatamani kuanza, wawe na ule moyo. Yeah.
Sawa, tu hende kwa upande wa pili, baada ya kupata changamoto, ni kitu gani ambacho labda wago unaweka kama vile malengo kwenye kazi yako hiyo ya uigizaji?
Mimi sio uigizaji tu, yani mimi mpaka sanaa ya music. Hapa nilipo nimejiwekea nia kwamba siku moja sanaa inilishe, sanaa inivishe, yani sanaa ndio iwe kila kitu kwangu. Umeona, kwa sababu mimi sasa hivi ni mama, najitegemea, mimi ni single mom. Sawa, ehe. Haya, na familia yangu pia, wadogo zangu na mama yangu. Mimi baba ameshafariki. Kwa hiyo hapa nilipo mimi namtegemea mama sana. Mama ndo kila kitu. Mama ndo mpangaji wa kila kitu. Sawa. Kwa mimi kama mkubwa, wadogo zangu pia wananitizama mimi. Kwa licha ya kuwa labda wanataka mama afanye hivi, dada yupo, dada nimekosa hichi, dada kuna hivi. Yeah. Kwa nataka ni recover pote, yani mama akikosa kule mimi nimkwamue, mama ifikie hatua nitegemee mimi. Hey, ndio hivyo.
Sawa, pole sana kwa hilo ambalo umesema la mzee kutangulia mbele za haki. Najua ni changamoto ambazo zinatukuta sana. Sawa, umesema kwamba sanaa unapenda kufikisha mbali. Unaamini itakufikishaje wewe kama wewe? Maana mara nyingi wanawake wanakuwa na changamoto sana ya kutoboa kwenye haya mambo ya entertainment. Umejipanga vipi kuenda tatizo au mambo yote ambayo yanaweza yakakuhappen kwenye safari yako hii ya kuwa mtu fulani mkubwa na mtu mwenye pesa kupitia hizo kazi zako za sanaa?
Najua kwamba changamoto ni nyingi sana. Tena kwa upande wa wanawake inaomba sana, lakini mimi ni mtu ambaye tayari nimeshaamua. Yaani kama ni kujitoa muhanga, mimi nimeshajitoa muhanga kabisa kabisa, umeona. Yaani kwa changamoto yoyote ile ambayo nitakutana nayo mimi nitapambana nayo, kwa sababu tayari nimeshaamua, nia yangu ni moja. Na kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kitajitokeza cha kunivunja moyo mimi. Sidhani kama kipo. Umeona, japo wanawake ndio hivyo tuna mambo mengi, ila sidhani.
Okay, before hapa hapo nyuma umesema kwamba una pia wewe ni pia una ndoto za kuwa mwanamuziki mkubwa kupitia hii entertainment yako ambayo uko nayo. Una nyimbo ngapi ambazo ushazitoa na hii issue yako ya kuimba ulianza lini au ulianzia huko ambako ulianza kukuigiza vipi?
Hamna, kwanza masuala ya music nimeanza hapa 2022 kwenye mwezi wa 8 hivi ndo nilianza nayo.
Umepinduka
Anza na hamna. Bado najitafuta lakini natumaini nitafika. Ya, sasa hivi na takriban kama nyimbo 4 ama 5 hivi ambazo tayari ambazo nimeshatoa mpaka na video ni nyimbo 3. Umeona, na nyimbo 2 bado, lakini kuna nyingine ambayo hivi soon tu itatoka, nipo kwenye maandalizi ya kwenda location.
Sawa. Back in the day ulionekana ukiwachana watu kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu walifakamia penzi lako na wewe pia ukaenda ukawavaa. Sawa? Hebu tuambie kwanza historia ya wewe na Kyzzo Boy, ya mahusiano yenu ilianzia wapi mpaka hapa ilipo leo?
Na mimi na Kyzzo Boy tuna takriban kama miezi 4 kama sijakosea, 4 ama 3. Lakini sema ni jambo ambalo kidogo lilikuwa secret, sio kwamba ndo kila kitu umependana na mtu leo leo na ndo yawe matangazo, hapana. Na sikutaka pia yawe public, sema imenibidi tu. Hey, imenibidi kwa sababu kuna watu wengine wanapendaga kuyajua sana maisha ya watu, wanapenda sana kujua. Umeona, sasa na wewe mtu kumfuatilia mtu mpaka ujue undani wa maisha yake ni vigumu sana. Unasema watu wanashindwa kuelewa. Sasa ukishamjua mtu robo tu, unataka ndo ujifanye kama wewe, na alikokuwa anatambaa anachezea tope ulikuwepo. Ndo ubaya. Yeah, lakini ilikuwa hivyo. Kwa mimi niliamua kuongea kutokana na yale maneno yamekuwa mengi. Yaani inaonekana yani kuna mtu mwingine, yani kama si ndo labda wenyewe walikuwa wanamtaka Kyzzo Boy. Kama ndo alikuwa anafikiri labda ndo single, labda anaona labda hatimii, sielewi. Umeona? Unajua mtu unapokuwa kimya, labda mimi naweza nikasema inawezekana anasababishwa na ukimya wake. Umeona? Mara nyingi wanasikia tu masuala ya kazi yake, hawasikii masuala ya mahusiano, hawasikii nini. Labda ndo sababu wenyewe kwa wanaongeongea hivyo. Umeona? Lakini ikabidi tu mimi niongee. Ya, nionekane, yani nijiweke wazi, wajue kama na mimi waga nipo. Wajue kama waga ana mtu wake, hata kama ndo labda ndo wanajisemesha hivyo wakutaka labda aonekane. Unajua mtu anasemaga ili aonekane, sawa. Anajisemesha hivyo ili mradi aonekane, watu wajue kama yupo. Sasa unatakiwa utake kuonekana na kweli uwe mtu ambao una muonekano ili watu wakuone na wakuelewe kama wewe unataka kuuza sura. Umeona? Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo, ndio maana ikabidi niwajibu. Na maisha yakaenda.
Okay, sasa ile situation ya wewe kwenda kuwajibu kule kwenye media ilikuwa ni issue ambayo ulipanga na Kyzzo Boy au mwenyewe tu uliamua kwamba mbona hao wanapenda kumvaa huyu mtu, hata na mimi sasa pia niwaoneshe kwamba nipo mimi?
Yani niliamua mimi mwenyewe. Niliamua mimi mwenyewe kwa sababu swala la mahusiano ya mimi na Kyzzo Boy ilikuwa ni mimi na yeye. Umeona? Kuanzia wale ambao nilifanya nao exclusive wote, kwa sababu tulipendana ni mimi na Kyzzo Boy, hapakuwepo mtu.
Yes.
Umeona? Sasa na mpaka sisi wenyewe ndo tuamue tuseme, ina maana ni mimi na yeye ndo tuliamua. Ongea tu we dada.
Okay, sawa. Sasa uliwavaa watu ukawaambia na nahisi mpaka sasa hivi kuna ukimya ambao unaendelea kati yao kule, kwa sababu hawakumzungumzia mshikaji tena kama walivyokuwa wanamzungumzia. Ulihisi labda kile ambacho ulienda kusema ndo ilikuwa ni dawa ya kutibu yale maradhi ambayo yalikuwa yanaendelea kule?
Hamna, mimi nitaka tu niwaambie waelewe. Umeona? Na kitu kingine, japo mtu waga akiambiwa ukweli waga anahisi ametukanwa, lakini sikumtukana mtu, nitaka kumuonyesha kitu. Sawa. Na sidhani kama ukimya umetanda, ukimya hujatanda. Wapo wana tena wanazidi kuongea. Unajua nini? Binadamu huwezi ukamzuia asikuongelee, kwa sababu binadamu siku zote waga ni wenye kusema sema. Umeona? Waga ni watu wenye kusema sema, anaongea, hajui anasema nini, hajui anachokisema, yani ilimradi tu aonekane kasema. Kwa hilo ni jambo waga ni jambo la kawaida sana. Na wasikia wanasema. Na mimi kiukweli waga ananifurahisha kwa kweli. Yaani waga ninacheka ni kitu ambacho hujui. Umeona? Yaani sometimes hata nikiwa nimeboeka, waga naingia zangu tu YouTube naangalia na waangalia. Najikuta nacheka kweli, na hata kama nilikuwa nimekasirika na hasira zangu zinaisha.
Na refresh mind.
Yani sometimes mimi naonaga, yani wao wanafuatilia vizuri vipindi. Unajua kuna kaklipu fulani hivi waga nakaona dada Ethiopia hapa anasema watu vijana hapa kwetu ni waovyo. Sio uongo, ni vijana waovyo.
Yaani waovyo.
Yaani Ni vijana wa ovyo kweli. Yaani hajaongea uongo. Mimi waga ananifurahisha sana kweli na kile kipande chake, kwa sababu anasema ukweli.
Sasa wamekuwaje, umemsupport vipi wao vijana, wamekuwa vipi wao hivyo?
Yaani ni waovyo. Siona kama hata hao pia wanakuwa wanaongea. Oh, sijui nini, sijui nini, anatukana, ananitukana, ananitukana. Sasa unaambia sasa wewe unanitukana, unanitukana, unanitukana nini? Unajua kwanza kabla kwenye maongezi, kabla ya kuongea natakiwa kwanza uchuje kabla hujasema. Kwa sababu unapokuwa unaongea kwenye media ina maana kwamba unataka kila mtu akuone, unataka kila mtu asikie kile unachokisema. Umeona? Kwa hiyo sasa kabla ya kusema natakiwa kwanza unajichunguza na unafikiria, je, hichi ninachokiongea watu wangapi watasikia kauli yangu ambayo mimi nasema? Umeona? Na kingine hata pale kwenye kumtukana mtu pia natakiwa kabla ya kumtukana mtu unatakiwa ukague kwanza matusi. Haya matusi ninayomtukana huyu mtu, je, yanamfanana? Umeona? Au vipi? Nisiwe ninamtukana yeye kumbe haya matusi hata mimi pia yananifanana. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo vitu wanatakiwa wao wanaangalia. Umeona? Na jambo lingine, wale pale ni watoto. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa napelekeshana sana na watoto. Nitakuja kuonekana na mimi pia ni waovyo. Sasa nionekanaje waovyo kwa watoto ambao walikuwa tunawaona? Mimi nawafahamu wale watoto, nawajua. Nawajua, wala siwezi nikawaita mabinti, ni watoto. Umeona? Wamekuwa kuwa nawaona, wanajifunza funza kule sevu, wanaenda vipi? Wanajifunza funza masuala ya dansa dansa na nini, vitu kama na hivyo. Umeona? Kutokutulia, wanazalishwa na miaka 14. Kama ule mmoja pale ana mtoto. Ameshazaa. Sasa unaona, na yuko nyumbani. Sijui hata anafikiria nini katika maisha yake. Alafu ni mdogo. Umeona? Ni mdogo mno. Umeona? Kwa ndo inakuwa iko hivyo. Na ni wakosa adabu tu kweli. Yaani ni wakosa adabu wa mwisho. Umeona? Naweza nikalaumu hata malezi na mazingira ambayo tunaishi. Umeona? Mazingira tunaoishi sisi sio rafiki sana kwa kuongeza knowledge ya mtoto kichwani. Mama usipojiweka sehemu moja na kufikiria mimi mtoto wangu namleje kutokana na mazingira yetu. Na jambo lingine la mwisho, kingine ni kuhusiana na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa kwetu tunaishi kwa nia tu ya siku moja twende nchi ya tatu. Sawa. Tunaishi kwa nia moja tu siku moja twende nchi ya tatu. Sawa. Hatufikiri labda kuna mazingira mengine. Unajua mtu kubadilisha mazingira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni elimu pia. Sio hivi tulivyozoea unawapeleka watoto sijui hodari hapo, unawapeleka sijui wapi eti sijui wanasoma sijui wanafundishwa nini sijui maadili. Hamna. Umeona? Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia ni maadili. Umeona? Ni maadili vile vile na inamfundisha mtu anakuwa anabadilika. Hapa kwetu nimezoea tunaishi hivi, kule wanaishi hivi. Unakuwa kidogo unakuwa mwenye kubadilika badilika. Umeona? Sasa watoto wetu hapa hawatokagi, hawatembeagi, hawafanyagi nini, wamezaliwa tu hapa hapa. Vifunza vile viliwakuta. Unajua mafunza nao waga anabadilisha mtu akili inakuwa kama vile haitoshi. Tunasiaga hivyo. Japo mimi siku hivyo vipindi vyote vya watu kama waliokuwa mafunza kama walifanyaga nini mimi sijui. Nimekuja siku hizi hizi tu. Umeona? Kwa ile nao pia inasababisha mtu anakuwa kama kidogo akili haziko sawa. Kwa kidogo naweza nikasema kihivyo. Na kingine sisi wazazi, maana mimi mwenyewe ni mzazi, mama watoto hawa wawili. Kwa sisi wazazi natakiwa tuwe makini sana na uleaji wa watoto. Na tusiwe tunaishia tu hapa, tuwe tunajaribu kwenda kuangalia na watu wengine wanaishije huko. Umeona?
Jifunze mbele kwa mbele.
Natakiwa mnajifunza, mnaenda hata kidogo licha mazingira tunaoishi ndio hivyo, lakini unakuwa unajikaza usema Mungu wangu kuja kwanza nende nikaangalia hivi. Sasa hivi walio wengi wanaenda huko wanarudi nini. Sasa hivi naona kama hali iko sawa, lakini kwa wale wazaliwa wetu wa humu ni basi. Too much.
Too much. Imekuwa kubwa sana. Pole sana kwa kukereka.
Mimi nachukia sana, nachukia, nakasirika kweli.
Sawa, hebu naomba utoe ushauri kitu kimoja kwa watu ambao labda umezungumzia hapo na ambao wana tabia hizo, wana hali hizo za kuzungumzia tu kwenye media bila kuangalia huyu mtu nimzungumzie vipi, kwani mimi naye tumeendana au hichi ambacho nakisema kinamfanana. Una kipi cha kuwashauri?
Mimi nataka niwashauri kwamba wasiwe walimbukeni. Unajua ambacho naona kinachosababisha hivi ni ulimbukeni ndio unaowasumbua. Na isitoshe inatakiwa kwenye kuongea uwe na kipimo. Umeona, kwa sababu kuna vingine vya exclusive nilisikia kule nini kama anatia nini simu kwa mama yake, mama yangu anahusiana nini na masuala haya, masuala yenu haya yanahusiana nini? Haya, au mama yake na Kizoboi yule, kwa sababu mama yake na Kizoboi sijui nini nini, mama yake na Kizoboi. Wewe kwanza nikimtizama yule ama nikiwatizama wale watoto, Kiukweli wale kama sio wajukuu, vitukuu kwa mama mkwe kule. Sasa wenyewe wanataka wamuongelee tu kiveni, ni ukosefu wa adabu mpaka mwisho. Umeona? Na ukija kuangalia bado ni watoto, bado wana safari kubwa sana ya maisha. Hawajamaliza. Safari bado ni kubwa mno. Bado akazaa mtoto mmoja, bado wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Haya. Na uzee sio tusi. Uzee ni hatua. Ukisema kama umenitukana mimi ni mzee, ina maana umemtusi na bibi yako. Na si mzee. Maana uzee ni hatua ya mtu waga anaifikia, na hata yeye pia ataifikia, na mimi pia nitaifikia. Kwa leo naitwa mtoto, kuna mtu kitoto kichanga hichi. Mtoto. Mtoto, mtoto, mtoto mpaka miaka 17, 18, binti, baba, babu. Umeona? Hizo ni hatua mtu waga anazipitia. Kwa hiyo uwezo ukasema labda unaombea mzee, ni mzee, ni mzee. Sio uzee, sio tusi. Uzee sio tusi, na hamna mzee ambaye hajaeneza miaka 30. Ushi kumuona? Okay.
Hadi pindua 45 ndio uzee unaanzia hapo.
45 tunaanza kukufikiria. Na wala hata hatuwezi tukasema labda ni uzee. Haya.
Yaani 65 ndio uzee unaanza sasa.
Uzee, kwa sababu ukisema 45, Kajala ana miaka mingapi? 40. Ni mzee. Alafu ndo piskali anawashinda hata watoto wadogo.
Unyama ni mwingi sana.
Sana, yani mimi basi tu mzee, mimi ni mzee.
Sawa, wanasemaga sikio la kufa alisikii dawa, sawa, ila mwenye masikio amesikia kweli ambayo limeongeleka hapa na bado tunaendelea. Hebu tuhamie upande wa pili huko kwa mshikaji Obio David Kyzzo. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kila ukimwona ule mshikaji? Mtaje na jina.
Ah, haki ya Mungu. Obio, mimi waga kwanza, unajua mapenzi bwana, waga ni kitu ambacho waga kinamfumba mtu asione kila kasoro iliyoko kwa mtu. Ya, kuna wale wengi wanaona kasoro zake kutokana wewe hujampenda. Umeona? Hujampenda, wewe utajuaje uzuri wake wakati humpendi, hauna relation naye? Eh? Unaonaje uzuri wake? Kwa mimi ambaye ninempenda ndo naona uzuri wake. Napenda.